Vipi?
Fresh.
Kama naona una peluzi peluzi hapa kwenye simu yako, kwema?
Nilikuwa naangalia kumbukumbu yangu, nilisema goli tatu. Sasa nataka niwahakikishie watu kwamba zile ambazo niliziomba ndio hizo.
Kumbe goli tatu bila. Ah, nao uliomba tatu ku.
Au umesahau sijakuahidi pale nje kwamba leo tunashinda goli tatu?
Ah, kweli zimetimia.
Nikakwambia Mayele anatetema. Katetema hajatetema.
Ulichungulia nini?
Sio kuchungulia, sisi tuna vitukuu vya Mtume, haya mambo tunayajua.
Nyie vituko vya mtume leo?
Sasa kumbe nani? Sisi vitukuu vya Mtume.
Aise. Alituambia namna ambavyo mlishuhudia dakika 45 za kwanza, lakini zile za pili pia.
Mechi ilikuwa ngumu sana kutokana na wao walijipanga kutaka kuonyesha wapate hata sare, lakini yote kwa yote sisi tumepata pointi tatu. Mechi ilikuwa ngumu sana.
Kipindi cha kwanza
Kipindi cha kwanza mechi ilikuwa ngumu, wao walijaribu kutafuta na wao nafasi, wakaanza kudefense sana kwa sababu sisi tushamjua Mwenye Hela toka kipindi hicho. Yeye mifumo yake ni ile kudefense, akishapata goli moja basi kamaliza. Kwa hiyo sisi tukawa tunacheza na akili zake yeye, na yeye akawa tayari kashamaliza.
na yeye aliwajua pia.
Akawa amesahau kwamba Yanga ya sasa hivi kuna Yanga ya Mayele, alafu kuna Yanga ya yule mtoto Mzize miaka 17.
Nani huyo? Ameingia goli lake mpira wa kwanza.
Miaka 17 hata ndoa yenyewe haijui, mambo ya ndoa hata hayajui. Miaka 17 yule ndo anaenda kuchukua kiatu kule cha Mapinduzi yule pale.
Mzize huyo.
Yeah, na hii na jinsi inavyoendelea hiyo mechi ya ndugu zetu tunaweka double striker. Yule lazima afunge hiyo mechi.
Mmeamua kuweka double striker sasa hivi.
Yeah, kutokana na watu wanaokuja na kuwa hawana discipline na Yanga. Yanga inatakiwa uingie kwa discipline kutokana na kikosi tulichokuwa nacho. Watu wengi wanakosa kupata matokeo kwa Yanga kwa sababu wanakosa discipline. Wanaona hii Yanga ndio ile ya miaka 7 iliyopita. Yanga tushatoka huko sasa hivi. Yanga ni beaten mechi 49, dunia imesimama. Usifanye masiala. Kwa hiyo sasa unapokuja kucheza na Yanga lazima uje kucheza kwa discipline. Ili yaani tumeshazoea sisi, tushazoea ushindi.
Ni kama vile ushindi mmezoea, ni kitu cha kawaida.
Yaani ushindi sisi tushazoea. Hawa watakula lakini watakula kiapo. Wao wengine watakula lakini watakula kiapo.
Watakula wakina nani hao?
Maana kila mtu ana haki ya kula, lakini kuna wengine wanakula viapo. Sisi tunakula kushiba.
Wanakula viapo ni akina nani?
Wenzetu waliotembelea Costa hata IC haina.
Wanakula vinini?
Watakula viapo.
Sasa wakati mnaanza mzunguko wa kwanza, mechi ya kwanza kabisa mlianza na Polisi mkawapiga 2-1 pale Sheikh Amri Abeid. Leo mmewafungua tatu. Pengine kuna kitu ambacho mmekiongeza Young Africans au ni kutokana na Polisi namna nafasi waliopo?
Jinsi walivyokuja na namna kama nilivyosema mwanzo kwamba hawana discipline. Unajua siku zote lazima usome mchezo. Kama mwanzo tulikuwa tumewafunga 2-1, tulishawasoma madhaifu yao na mapungufu yao ndio tumeyafanyia kazi, ndio maana tumepata ushindi mnono. Yeah, hivyo tu.
Wananchi, mnaendelea mchezo mwingine unaofuata dhidi ya Coastal Union.
Mwendo wa ngoma tu. Watu watapigwa kama ngoma tu.
Watu
Kila anayekuja lazima apigwe kama ngoma tu.
hapa hapa Benjamin Mkapa.
Kama ngoma mpaka tuambie kwa nini muuza mkaa ugi mchana. Yaani atapigwa, kila anayekuja lazima apigwe.
Kwa nini?
Muuza mkaa ugi mchana. Kila anayekuja sisi lazima apigwe. Sisi ubingwa tumezamilia. Umeona tumezamilia vitu vingi sana. Tushakaa pale kileleni toka mwanzo niliwaambia hawa polisi kazi yao kwa kulinda raia. Kwa hiyo hawa polisi ni wananchi. Kwa hiyo lazima walinde wananchi wao. Sawa, na kweli wamelinda wananchi wao, tumepata pointi tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna kolo yoyote kukaa pale juu mpaka ligi inaisha. Na kama nilivyowaambia waendelee kugombania nafasi ya tatu, kwa sababu nafasi ya tatu sisi tukishachukua kombe tunampa kombe atakayeshika nafasi ya tatu. Kwa hiyo waendelee kuipambania hiyo nafasi.
Zungumzia ushindani wa Polisi siku ya leo dhidi yenu, kwa sababu magoli yote yamefunga kipindi cha pili.
Ushindani ulikuwa mkubwa kwa sababu kama wao pia walikuwa wanataka wapate chochote kitu, lakini imeshindikana. Kwa hiyo ushindani ulikuwa mkubwa sana na walikuwa wanacheza kwa kutosoma sisi namna gani jinsi tunacheza. Walikuwa wamejitahidi kutusoma kidogo, lakini wakasahau kitu kimoja kwamba kuna predator mle. Huyu mwamba hawezi kuacha salama hata siku moja. Mayele hawezi kuacha salama hata siku moja. Kama ugonjwa ukoma lazima ukupitie. Ndio kitu kile alichokifanya Mayele. Kwa hiyo walikuwa wamejitahidi kudominate mpira kipindi cha kwanza, wakasahau kwamba kuna mwamba mtoa roho Israeli yuko mle. Kwa hiyo akawatoa roho, mwisho wa siku watu wametetema. Sisi tutapiga simu sasa hivi, style yetu. Simu tu.
Simu mnampigia nani?
Huyo kuna kama kuna mtu anatusikia huko, ndo simu za kwake yeye. Halo. Mmeona mwamba huko kama kawaida. Kwa hiyo wale wanaotembelea upepo wale sasa hivi nitakiwa tayari kumba kumba lishakuja, wakae pembeni. Bulldozer limeingia. Mwamba Fiston Kalala Mayele Kikongo, nasema mtoto mwenye bahati. Nimemaliza. Kama una 3000 tulete tuwachangie ndugu zetu mchango wa mafuta.
Sina 3,000 mimi, naomba uende, sina elfu tatu.
Mchango wa mafuta wenzetu kule gari imekwama.
Usinichonganishe, sina 3,000 wale.